Nilikuwa sijui maana ya ujenzi, na mara nyingi nilifikiri kuwa tofali ndizo hufanya nyumba kuwa imara. Kwa hivyo nilikuwa nikipita nikiona nyumba inajengwa, hata iliyo ndefu, nilifikiri kama tofali ndiyo inasababisha nyumba kuwa imara. Hasa nyumba ndefu hiyo matofali, kwa sababu naona ni mazito yakibebwa na wanaume wenye nguvu na yakiwatoa jasho, nilifikiri kama yanaimarisha nyumba. Lakini baadaye nikagundua kwamba ni nguzo ndizo huimarisha nyumba. Nguzo husababisha nyumba kuwa imara. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Kila mtu, yani hapo ulipo kuna watu nguzo katika maisha yako. Sema mtu nguzo. Lazima ujitahidi kuwatambua watu nguzo katika maisha yako. Pamoja na kwamba Mungu yupo na ulihubiriwa vibaya ya kwamba amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, ukidhani kwamba kumtegemea mwanadamu ni sawasawa na kumwabudu mwanadamu. Lakini you need some personalities in your life, the people who will stand with you as your pillar. Kuna watu nguzo na kuna watu tofali. Kuna watu nguzo na kuna watu tofali. Ni kweli ya kwamba unahitaji wote, lakini kama unahitaji uimarifu wa jambo, basi lazima Mungu awe amekuandalia watu nguzo. Unahitaji watu wa kutegemea. Ndio maana unaweza ukaona mtu analia kwenye kifo cha mwanaye kwa sababu alikuwa mtu wa kutegemea. Analia kwenye kifo cha mwanamume kwa sababu ni wa kutegemea. Anaweza akalia kwenye kifo cha rafiki kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutegemea. Na unawahitaji watu wa kutegemea. Katika maandiko mfululizo tumeona hata Mtume Paulo akizungumza kwamba fulani ameniacha, ameakimbilia ya duniani. Anamwambia fulani, njoo ili nikutegemee. Sasa wewe mlokole unayesema amelaaniwa mtu amtegemeaye binadamu, wakati tunaona vizuri Yesu akiambia wanafunzi wake ya kwamba mnifuate ili wakamsaidie huyu. Kuna watu ambao wakiwa na taabu utaumia sana. Kama taabu imemshika utaumia mno. Kuna watu ambao taabu ikiwashika utaumia kidogo, na kuna watu ambao hata taabu ikiwashika saa zingine huwezi ukajua. Sasa hatuwezi tukazuia hilo, lakini nazungumzia kuwa kuna watu ambao wakiwa na taabu utaumia kwa kuwa wao ni nguzo kwako, ni nguzo kwako, nguzo kwako.
Akijeruhika utaumia, ukiona amenuna utaumia, akikosa amani utaumia. Na saa zingine usiku unaweza ukachukua hata simu yako kuuliza, sikukuona ukiwa sawa, ulikuwa na tabu gani? Ni jambo gani lilokusibu? Wewe ukikosa amani, mimi naona kama ndio mwisho wa maisha yangu. Hajamfanya mtu huyu kuwa Mungu, lakini mtu huyu ni mtu nguzo. Utatumia gharama fulani hata kama hauna, ili kuzinusuru nguzo zile. Unatumia gharama fulani. Na hapa kanisani pia, kwa upande wa utawala kuna watu nguzo, upande wa huduma kuna watu nguzo ambao nipende nisipende, nitahitaji uziheshimu hizi nguzo, kwa sababu ukizibomoa hizi nguzo, nyumba yangu nzima itaanguka, ujenzi wangu mzima utaharibika, kwa sababu umechokonoa nguzo.
Amina.
Lakini ukichokonoa tofali pia utatengenezea matobo kwenye nyumba, lakini haitaanguka kwa sababu umegusa tofali, na lenyewe pia ni la maana sana. Kama mtumishi wa Mungu, labda hata pengine nimetoka nao mbali sana, mbali mno. Watu nguzo nimepanda nao nikitoka mbali, na pengine imenigharimu mno. Rehema za Mungu hazikomi. Na kwa kuwa rehema za Mungu hazikomi, naomba wewe na wapendwa wako muonje haya, muyaonje haya nayozungumza mnapoumalizia mwaka huu na mnapoadhimisha msimu huu. Mungu afanye jambo lilo kuu maishani mwenu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mshangilie tena kwa makofi.
Amen.
Mwambie jirani yako mambo ya dalali.
Mambo ya
Hayo yalikuwa ni mambo ya dalali ili kukufikisha mahali fulani. Aliyefiwa kwa ajali. Na sasa niende zaidi, maana naona zaidi. Aliyefiwa mme kwa kugongwa na gari. Si unaona nimechambua watu wakapungua. Sasa waliowahi kufiwa kwa ajali walikuwa wengi, lakini aliyefiwa siku ya kwanza ilikuwa lini? Hebu weka maiki wasikie. Leo ni siku ya pili. Ya kwanza ilikuwa Jumatano. Mume wako alikufa? Aha. Wewe nisikilize sasa. Na pengine ukahuzunika, naona machozi yanakuja, nisikilize tu vizuri. Mtoto tangu zaliwe hauna kabisa. Machozi hayo ni maumivu ya mume wako. Uko peke yako, si ndio? Umeniambia saa hizi mimi kukuuliza. Machozi yanakutoka kwa sababu ya maumivu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu sasa anajaribu kutuonyesha jinsi ambavyo mfano wa mtu ambaye line imeanguka mbele yake. Ulizaliwa mwenyewe kwa hali ya shida, umekuja umekosa mtoto, alafu mwanaume aliyekuoa anagongwa na gari. Naona akigongwa na gari hakufa hapo hapo, alikufa hapo hapo, alikuwa pale pale, anafia pale pale. Mpaka sasa unawaza kama nimekosea nini Mungu.
Umewahi kufanya jaribio hata la kujiua na wewe usiishi duniani? Umewahi kuona ni laana gani iliyokuwepo? Maana kuna mistari inayosimama mbele yako.
Ndiyo.
Wewe unaitwa Jennifer.
Ndiyo. 2016.
2006. Naomba uwe mkweli. Utakuwa mkweli kwangu.
Ndiyo.
Mume wako alikuwa kabila gani?
Msukuma.
Msukuma. Wewe kabila gani?
Mi baba yangu baba ni Msukuma.
Kwa hivyo wewe ni Mpare, si ndio? Nini kilichopewa? Naona kama ulipewa urithi nyumba.
Ndiyo.
Nisikilize sasa. Nisikilize. Una maumivu mengi sana. Una maumivu mengi sana.
Ndiyo.
Kuna mahusiano uliyotengeneza baada ya muda.
Ndiyo.
Aha. Aliyepata ajali alikuwa Msukuma.
Ndiyo.
Na huyu jamaa anaitwa nani? Ambaye ulichukua pesa yeye ndiye aliyekushawishi kuchukua pesa na kutumia fedha kwenye mali uliyopata. Wanawake aisee, na nyinyi mkaeni makini. Naona mtu anakulaghai na unachukua mkopo. Ni kweli? Kwa mali ya nani? Maana ukitaka kuchukua mkopo si ya kwako.
Ndiyo.
Sasa wewe ulichukua mkopo. Kwanza umekutana na mwanamke yuko mwenyewe, ameamua kujitoa yeye, wewe uwe baba yake, labda uwe na mama yake.